Kuna makosa kibao wamefanya Yanga, lakini hakutendewa haki.
Kusema
Wewe bwana buda wapi? Waamuzi wajifunze. Mipira yetu ya kibonge inakuja kupotea kwa mambo ya kijinga, kutetea teteana, kubebana. Tunabebana.
Uwezo umeonekana, umeona? Uwezo umeonekana, lakini ndugu zetu Simba sisi tunawajua, sisi tunajua tabia zao. Wanatukimbia uwanjani, wanatukimbia figisu, ndio maana tabia zao ndio zilivyo.
Kwa nini shabiki wa Simba anasema ilikuwa 2-2?
Huyo anasema kwa fikira zake, lakini sio halali wa uwanjani, kwa fikira zake, kwa sababu huyo bado anajua kabisa ameshamkimbia Yanga, hawezi kumsemea mazuri, hawezi kusemea Yanga mazuri.
Pengine anajiamini baada ya jana kushinda mechi ya kimataifa.
Ile mechi ya kimataifa ya kushinda yeye, ile ni nguvu ya Mwamposa, kwa sababu yeye yule bwana, umesikia? Yule bwana ukitaka kujua Simba mpira haujui. Wao walikuwa mechi ilikuwa kule Misri, walitakiwa mechi ishie kule, lakini kufika huku wameshindwa mpaka Mwamposa akaingiza nguvu yake.
Unawaambia nini mashabiki wa Simba?
Nawaambia siku zote wamwalike Mwamposa wa kanisani aje kuwaombea washinde mechi zao.
Wewe mwenyewe unarukia huyo hapo.
Mtazamaji wa 7 Media, hili ni shangwe la Young Africans. Hii ni mara baada ya kuhakikisha kisasi chao kimelipwa mbele ya Azam FC. Young Africans wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 2-1, magoli yaliyofungwa na Prince Dube pamoja na